Habari za wakati huu mtazamaji wa BORAMEDIA, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya BORAMEDIA. Karibu jisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Fatma na kukaribisha. Taarifa ambayo nimekuletea na inamuhusu mwigizaji wa filamu za kutoka hapa nchini Tanzania, Wema Isaac Abraham Sepetu, Tanzania na Sweetheart Madam Sepenga. Wema ameweza kufutiwa kesi yake katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na amekuwa huru, lakini muda mfupi baada ya kesi yake kufutwa na kuwa huru, ameweza kukamatwa tena na kuweza kurejeshwa katika kituo kikuu cha polisi pale Central jijini Dar es Salaam, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kimeweza kuwaumiza kiasi kikubwa. Watu walikuwa wameshafurahia kumwona Wema amekuwa huru, lakini tena ameweza kukamatwa. Na kwa mujibu wa wakili wake Bwana Ruben Semwanza amesema kwamba wanaendelea kufuatilia kwa taarifa zaidi na kisheria zaidi kuweza kujua ni kwa nini mtu anakuwa ameachiwa huru alafu baadaye tena anakamatwa. Lakini amesema kwamba vitu kama hivi kisheria si mara ya kwanza kutokea na vipo kabisa kwa mujibu wa vifungu vya sheria. Kwa hiyo taarifa tulionayo kwa sasa hivi, Wema ameweza kurejeshwa kabisa tena kwa mara nyingine katika kituo cha polisi pale Central jijini Dar es Salaam, na atakuwa mahabusu tena mpaka pale ambapo tena kama kesi yake itaendelea kusikilizwa, kama atarudishwa nyumbani au itakuwaje, hatua sita kukujuza. Lakini kufahamishe tu kwamba tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 Wema aliweza kurejeshewa dhamana yake baada ya kukaa magereza kwa zile siku 7, ambapo alipelekwa tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, alafu tarehe 24 akawa amemaliza zile siku 7 akiwa mahabusu katika gereza la Segerea, kuweza kurejeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ndipo ambapo akaweza kurejeshewa dhamana yake. Lakini kukumbushe tu kwamba Wema yanampata yote haya, kesi inaenda hivi ni kulingana na vitendo ambavyo alifanya vipo kinyume na maadili. Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 Wema aliweza kuchapisha katika ukurasa wake wa Instagram video na picha zisizokuwa na maadili akiwa anafanya vitendo ambavyo si vizuri na ambavyo vipo kinyume na sheria, ndipo ambapo akaweza kuchukuliwa hatua na kupelekwa mahakamani, akawa ameachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10, lakini kesi yake ikawa inaendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale jijini Dar es Salaam. Iko hivi, Wema aliweza kuposti zile video clip na picha ambazo hazikuwa nzuri na zipo kinyume kwa mujibu wa sheria. Alikuwa akikisi akila denda na yule bwana official PCK ambaye ni new future husband wake ambaye alikuwa naye, akasema my future husband sijui nini na nini, akawa amemposti yule mwanaume. So baada ya kumposti vile, kuna baadhi ya vitu ambavyo vikawa vinatokea, watu wakawa wanacheka wanasema Wema naye umeisha kweli, kama una date na mwanaume kama huyu, mbona muendani, mbona mfanani? Nakumbuka hata Diamond Platnumz aliweza kucheka kweli, alafu akamposti mtu akasema my future wife, na yeye akawa ameandika vile baada ya Wema kuandika my future husband. Sasa baada ya zile video na zile picha kusambaa katika mitandao, Wema aliweza kuchukuliwa hatua na kesi yake ikaanza kusikilizwa. Lakini kipindi akiwa anasikilizwa, kesi yake inasikilizwa akiwa nje kwa dhamana, kuna kama mara mbili ya kuweza kutokea mahakamani. Mara ya kwanza hakwenda na ikufahamika sababu ilikuwa ni nini, na mara nyingine hakwenda na mahakama ikaweza kutoa hati ya kuweza kukamatwa kwake. Na kumbuka wakili wake alisema kwamba Wema alifika mahakamani ile mara ya pili, lakini hakuweza kuingia ndani ya mahakama kulingana na hali yake kiafya kuwa mbaya. Aliweza kubanwa na tumbo ambalo alishindwa kujizuia na asingeweza kuendelea kukaa pale mahakamani, akawa ameondoka amerejea nyumbani. Lakini mahakama iliona kama ni sababu isiyokuwa na mashiko, kwani ni bora angeingia ndani mahakamani na akaweza kuonekana kuliko kile kitendo cha yeye kusema kwamba ameshikwa na tumbo na kuweza kuishia nje ya mahakama na kuweza kuondoka. Kwa mahakama iliweza kutoa hati ya Wema kukamatwa na kupelekwa katika magereza kukaa mahabusu kwa siku 7, ambapo alikamatwa tarehe ya 17 mwezi wa 6 mwaka 2019 na alikaa mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 pale katika gereza la Segerea, na alikuwa mahabusu, alikaa pale kwa muda huo. Tarehe 24 ambapo tukihesabu ni siku 10 kutoka tarehe 24 mpaka hapa, akawa ameweza kurejeshwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili kesi yake kuweza kusikilizwa kwamba atarejeshewa dhamana yake au la. Lakini aliweza kurejeshewa dhamana yake, akawa amerudi nyumbani na kuambiwa kwamba anatakiwa afike mahakamani tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ambayo ni siku ya leo. Sasa aliweza kutii sheria bila shuruti na kuweza kufika mahakamani. Kesi yake imeweza kusikilizwa vizuri na kuweza kuachiwa huru, kufutiwa kabisa ile kesi ambayo ilikuwa ikimkabili. Lakini muda mfupi baada ya kufutiwa kesi na kuwa huru aliweza kukamatwa tena. Sasa wacha nikusomee taarifa ambayo imeweza kutufikia kuhusiana na Wema kuweza kurejeshwa mahakamani. Taarifa ambayo inasema star wa Bongo Movie Wema Isaac Abraham Sepetu ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kisha kukamatwa tena na askari wa magereza kutokana na shahidi katika kesi hiyo kuwa mgonjwa, huku maelezo yake yakiwa hajajitosheleza. Msanii huyo amepelekwa kituo kikuu cha polisi Central jijini Dar es Salaam. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa.
Taarifa ambayo ilitufikia kuhusiana na kesi ya Wema. Lakini miongoni mwa watu ambao waliweza kufika mahakamani leo ni mwanasheria wa kujitegemea Bwana Albert Msando, na Albert Msando alibahatika kupiga picha na Wema na aliweza kuiposti, lakini alibana comments na akaandika caption iliyosomeka hivi: Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imemfutia Wema Sepetu shtaka la kusambaza video isiyo na maadili chini ya kifungu cha 225 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uendeshaji makosa ya jinai na kumwachia huru. Wema Sepetu alishtakiwa kwa kosa hilo mwezi Novemba mwaka 2018. Adhabu kwa kosa hilo ni faini isiyopungua shilingi milioni 30 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote kwa pamoja. Without chuki, kila mmoja anapaswa kujifunza matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutukana, kutumia lugha chafu, kudhalilishana, kukashfu, kusambaza picha zisizoruhusiwa na kadhalika ni makosa na adhabu zake ni kali sana, usichukulie poa. Ilikuwa ni caption Albert Msando baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Albert Msando, baada ya kutufahamisha kwamba Wema alikuwa ameachiwa huru. Caption hiyo ilikuwa ni mapema kabisa kabla ya taarifa hizo kusambaa kwamba amekamatwa tena. Lakini katika Instagram page ya Wema Sepetu aliweza kuposti picha ya kwanza, alikuwa amependeza, amevaa zake suti fulani via kaki, alafu akaandika alhamdulillah. Baadaye akaja akaposti picha zingine kama 5 hivi, alafu akaandika hakuna kipindi nimepitia wakati mgumu kama hiki, wallahi nadhani nahitaji break from everything, I will miss you guys. Akakile kiemoji kama cha kuwachumu watu kile cha midomo. Alikuwa akimaanisha kwamba hakuna kipindi ambacho amepitia katika wakati mgumu kama kipindi hichi, na akasema wallahi, na akasema nadhani nahitaji break from everything, I will miss you guys. Anahitaji kupumzika, mapumziko kwa kila kitu, atatumisi sana, na inavyoonekana atapumzika kwa muda katika Instagram page yake na mambo mengine, so hatomuona labda tena kwa mara nyingine katika Instagram akiwa anaposti baadhi ya vitu, anahitaji break. Kama unakumbuka katika story zile ambazo baada ya kurejeshwa magereza nilikuletea story na nilikwambia kile ambacho alikisema Raisi Rehema Chalamila. Aliweza kumwambia mdogo wangu, kama utaweza kupata fursa, nenda toka hata nje ya Tanzania, nenda kapumzike somewhere, nenda kwa kae, usahau haya ambayo unapitia. Sasa nahisi miongoni mwa ushauri ambao Wema ameweza kushika huu wa kutoka kwenda kupumzika sehemu fulani, au kuweza kusema kwamba anajipa break, anajipa mapumziko ya kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. I think ni filamu, labda na biashara katika ile duka lake la Little Sweetheart, hizi drama za mitandaoni, mambo mengine ya kuwa anaposti anaandika vitu kama hizo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuguswa na story hii ya Wema na mambo ambayo amekuwa akimtokea. Kama ambavyo unafahamu, Mama Wema amekuwa ni mstari wa mbele sana kuweza kusimama na mwanae katika kila jambo ambalo linampata, na hata katika mabaya ambayo amekuwa akiyafanya amekuwa muda mwingine anayakemea. Lakini pia mahakamani leo alionekana kuwa pamoja na kumshika mtoto wake mkono. Sasa hii picha iliweza kuuliza watu wengi sana, akiwemo mwigizaji wa filamu za Kibongo Faiza Ali. Faiza Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ile picha Mama Wema na kuandika kwamba Mama Wema nakupenda mama, mtoto hakui kwa mama, hakuna kama mama, na watoto wetu wanazo nafasi za kubadilika hasa wanapopata mapenzi na support kwa watu wao muhimu. Hii picha nimepata emotion, vichozi vimenitoka, na hivi ndio mama yangu huwa anasimama na mimi hata ninapohisi dunia imenitenga. Sending my love to Mama Faiza, I love you mama. Caption ya Faiza Ali na ujumbe kwenda kwa Wema na kusema kwamba anampenda sana Mama Wema, na anasema mama wote wanatakiwa wawe kama hivyo, kwamba mtoto wake anapata matatizo anasimama naye na kuweza kumweza kuwa naye upande wake katika matatizo kama hayo. Hata unakumbuka kwa Mama Lulu pia ilikuwa inatokea hivi. Mama Lulu na Lulu walikuwa ndio wanalia wote mahakamani mpaka ambapo kesi ya Lulu imekuja kuisha naye amekuwa huru pia. Na miongoni mwa comment ambazo ziliweza kushuka katika ile post ya Wema alikuwa ni Elizabeth Michael Lulu, aliweza comment katika post ya Wema na kuweza kama kumpa pole fulani hivi. Lulu alicomment akasema kwamba kila kitu kina mwisho, alafu akainua mikono. Lakini Jokate Albert Mwegelo alicomment kile kiemoji cha love. Kuna mtu mwingine kwenda kwa jina la Brandina Chagula ambaye ni Johari alicomment akasema Mungu atakuvusha, mtumainie yeye pekee. Comment zimekuwa ni nyingi na kila mtu amezungumza kwa nafasi yake, lakini taarifa ndio iko hivyo. Wema aliachiwa huru kwa mara ya kwanza na mahakama na kufutiwa kesi yake, lakini pia muda mchache baada ya kuachiwa huru alikamatwa tena na kuweza kurejeshwa katika kituo cha kikuu cha polisi pale jijini Dar es Salaam, na maanisha Central. Kwa hiyo tutazidi kufahamisha kwa kile ambacho kinaendelea kutokea katika kesi ya Wema na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinamkabili na mtu yoyote yule, story yoyote ile ambayo itatokea hatosita kukujuza. Hii ni Bora Media. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Fatma. Waweza kunifuatilia pia katika Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie jioni njema. Bye bye.